Hivi wewe kijana unayetazama hii filamu, ikatokea kipindi ukapata mama mkwe ama baba mkwe wako ni mrembo au handsome na anakutaka, unaweza fanya nini? Utakula kuku na kifaranga ama utachagua mmoja? Na ikatokea siku ukagundua kuwa mumeo amemtia mimba mama yako ama upate babako amemtia mimba mkeo, unaweza fanya nini? Basi kaa tayari kwenye hili movie itakufunza kitu. Tunaanza safari yetu miaka 28 iliyopita. Kuna mama mmoja anaitwa Ferisha. Amemchukua binti yake Beatrice na kumpeleka kwa nabii baada ya kupata ujauzito utotoni. Kwa wakati huu mimba ya Beatrice iko takriban wiki 12. Asa huyu mama si mchezo aisee. Amekasirika vibaya mno. Amechukizwa sana na hali hii. Kitu pekee anachosisitiza ni kwamba binti yake aondoe hiyo mimba. Anaona kabisa hawezi kulea mtoto kwenye umri huo mdogo. Lakini mambo yanabadilika ghafla. Nabii akaingilia kati na kusema wazi kabisa, mimba hiyo haipasi kutolewa. Na si hivyo tu, akaonya kuwa akijaribu kuitoa maisha yake yako hatarini. Na kama haitoshi, hata mimba nyingine yoyote ile itakayokuja mbeleni, akijaribu kuitoa matokeo yake ni yale yale, yani kifo.
This pregnancy or any other pregnancy must
Yule kijana aliyesababisha mimba anaitwa Michael Ibe. Mama anaona solution ni moja tu, ndoa.
He will marry you now.
Anataka Beatrice aolewe na huyo kijana ili mambo yawe sawa kijijini.
Is that necessary?
Si unaelewa tu kawaida ya jamii. Lakini Beatrice hayupo tayari kabisa. Kabla tujaendelea mtazamaji, na kuomba uchukue fursa hii kunisupport kwa kulike, kushare na kusubscribe hii channel mpya. Filamu inaitwa The Long Way Home. Ipo kwenye channel ya Uche Montana aliyekuandalia Monica sehemu ya kwanza na ya pili. Si mnaijua? Kali sana hiyo. Sasa turuke mbele kidogo. Miaka 28 imepita tangu tukio hilo. Beatrice alijifungua mtoto wa kike aitwaye Thelma, mrembo sana. Na sasa Thelma si mtoto tena. Amekuwa na yuko kwenye hatua kubwa ya maisha yake. Anajiandaa kufunga ndoa na mpenzi wake aitwaye Kayode. Beatrice kama mama anampenda sana huyu kijana. Anaona ni mtu mwenye heshima, ana akili na ana malengo yake maishani. Kwa kifupi, anaona kama ni chaguo sahihi kwa binti yake. Lakini bado kuna kitu kinamsumbua moyoni. Hajaridhika 100%. Tutakuja kujua kwa nini. Kuna hisia fulani tu hajaseto. Anataka aonane na Kayode uso kwa uso, amchunguze vizuri kabla ya ndoa kufungwa. Na sasa huyu Kayode ndiye huyu sasa. Jana anatarajiwa kumuoa Thelma hivi karibuni. Kwa nje kila kitu kinaonekana kipo sawa. Mapenzi yao yako strong vile. Wanaelewana vizuri na kila mtu anaona hii ni ndoa itaenda mbali. Lakini swali ni moja tu. Je, kweli kila kitu kipo sawa? Thelma akamwambia Kayode kwamba mama yake bado hajamuelewa vizuri. Anahisi kama anaonekana mtu mwenye malengo makubwa sana, lakini bado haamini kusudi lake. Kayode akamuuliza, wewe unaonaje wewe? Thelma akasema, nafikiria ataelewa tu. Kayode akaona bado kuna kitu kinamsumbua kipenzi chake. Akamuuliza tena, kuna kingine mpenzi? Thelma akasema baba yake anataka kuja kwenye harusi na hata anataka yeye ndiye amtembeze siku hiyo. Kayode akamuuliza, sasa unafikiria nini? Thelma akajibu kwa hasira kidogo, nifikirie nini sasa? Alituacha, aliniacha mimi, alafu leo anataka kurudi aje aonekane? Hapana, sitakubali. Kayode akajaribu kumshauri kwa utulivu, ni baba yake bado, anapaswa kumpa nafasi afurahie moment hiyo na yeye pia afurahie kama familia. Thelma akasema atafikiria jambo hilo. Asa Beatrice akiwa njiani anamwona Chidi akifanya mazoezi. Huyu ni rafiki wa zamani sana wa Thelma tangu utotoni. Beatrice akashangaa sana maana ni miaka 15 imepita hajaonana. Beatrice akamwomba namba yake, lakini Chidi anaonekana kama anaogopa vile. Mwisho Beatrice akaondoka. Lakini ukimwangalia Beatrice usoni utajua tabasamu hilo linamaanisha nini. Ni kama amevutiwa sana na huyo kijana. Sasa kumbuka, Chidi na Thelma walikuwa wanapendana sana wakiwa watoto. Zile mapenzi za utotoni si unazijua zile, zinakuwa safi sana. Anakumbuka siku babake Thelma, yani Michael alivyosema. Alisema kuwa Beatrice alimuoa tu kwa sababu ya mimba na hawezi kuishi na mwanamke ambaye hawezi kujizuia. Baada ya hapo Michael anaondoka. Na siku hiyo Chidi na Thelma walikuwa pale nyumbani, wakaona kila kitu kilichotokea. Baadaye Thelma akasema kuwa wazazi wake wametengana, lakini yeye atabaki na mama yake kwa sababu sheria inasema msichana abaki na mama. Anasema hiyo ni sheria ya kijinga. Kuna wakati anamwangalia mama yake, anajiona jinsi alivyo, anavyoongea, anavyopigania anachokitaka bila kujali wengine. Anaogopa kuja kuwa kama mama yake. Yaani anaogopa sana tabia za mama yake. Chidi akamwambia hata ruhusu jambo hilo litokee. Akamwambia kuwa wakikua hakuna mtu atakayemgusa, si mama yake, si baba yake, wala mtu mwingine yeyote ile. So nakumbuka ahadi za utotoni zile. Haya. Na kweli wanakuwa wanapendana sana. Sasa siku ya date ilipofika, Thelma akakuja na mpenzi wake yani Kayode. Lakini cha kushangaza alimkuta Chidi yuko pale. Ni miaka mingi sana imepita, hawajaonana. Thelma akakuwa na furaha sana kumuona Chidi hadi akasahau kuwa amekuja na mchumba wake. Tunajua hali kama hizi zinakuwa awkward kidogo.
Mpaka Kayode akaamua kujitambulisha mwenyewe. Yaani aliona atanyang'anywa mpenzi wake hapa.
Kayode, Thelma's fiance.
Mama akasema wazi kwamba Chidi na Thelma walikuwa marafiki wa karibu sana tangu utotoni.
Thanks.
Hawakuachana kabisa. Kila mtu aliamini wataishi pamoja. Lakini Thelma akapinga hilo haraka. Hapo mama wa Chidi anaanza kuuliza maswali mengi sana, kama vile anataka kuchochea kitu. Yaani kama hataki vile Thelma aolewe na Kayode. Akauliza kwa nini baba yake Thelma hakuondoka naye. Beatrice akajibu kwamba hakutaka kumtenganisha mtoto wake na marafiki yake. Lakini maswali yanaendelea na Thelma hapendi kabisa hiyo hali. Kwa upande wa Kayode akaanza kuumia, yani kawivu kale. Akagundua hakuwahi kuambiwa kuhusu Chidi, wakati yeye alikuwa wazi kuhusu mahusiano yake yote ya zamani. Thelma akasema Chidi hajawahi kuwa mpenzi wake na kama ni maex tayari alishamtajia wote. Lakini moyoni kwa Kayode anaamini kabisa kuna hali katikati yao wawili. Siku nyingine tena Thelma akajikuta amekutana na Chidi, lakini ukweli ambao hauko wazi sana ni kwamba Chidi anampenda sana tangu zamani wakiwa wadogo. Tofauti ni moja tu, hajawahi kuonesha waziwazi, ila ndani yake anajali kupita kawaida. Chidi akamwambia Thelma kwa utulivu, kama kuna jambo lolote ile linaendelea kwenye ndoa yake, basi angependa awe mtu wa kwanza kuambiwa kabla hajamfikia mtu mwingine yoyote yule. Ghafla simu ya Kayode ikaingia. Thelma akajaribu kwa haraka kusema kuwa yuko nje na Chidi, lakini ukweli jambo hilo alimkalii vizuri Kayode kabisa, ila anabaki kimya tu. Baada ya kurudi nyumbani, Thelma hajitulii. Akili yake yote imebaki kwa Chidi. Kila anachokumbuka ni zile moment zao, hadi anafikiria kumtafuta tena. Lakini anaposikia Kayode anarudi, anajizuia ghafla, akapunguza mwendo. Na ukweli mwingine ni huu: Kayode anampenda sana Thelma. Mapenzi yao si ya kawaida, yako juu sana. Lakini Thelma anaanza kujilaumu kidogo. Anasema ile kuonana na Chidi haikuwa sawa. Anaona kama alimkosea Kayode. Akaweka ahadi moyoni kwamba hatarudia tena kukutana naye ili kulinda ndoa yake. Upande wa pili, Kayode anakutana na Beatrice peke yake. Akasema ana hofu kubwa sana juu ya binti yake. Beatrice akajaribu kumtuliza, lakini anafungua ukweli mwingine mzito. Tatizo kubwa ni mtoto. Thelma hayuko tayari kabisa kupata mtoto, lakini Kayode yeye ndiyo yuko tayari muda wote. Anasema hali imekuwa ngumu zaidi tangu Chidi arudi. Kila Chidi akiwa karibu, Thelma anabadilika kabisa. Hakuwa yule aliyemzoea. Mama akajaribu kumpunguza pressure, akamwambia hakuna cha kuhofia hapo, marafiki tu. Wakati huo huo, Thelma anafungua mambo yote kwa rafiki yake Simi, kila kitu kuhusu Chidi. Simi anaona picha tofauti, anaamini Chidi anajaribu nafasi yake ya mwisho kabla ya ndoa haijafungwa kabisa. Lakini Thelma anakataa kabisa hilo. Kwake Chidi ni kama kaka yake tu, tayari ameshafanya uchaguzi wake, yani ni Kayode. Anataka kuolewa na Kayode. Ingawa Simi anaamini kuna hisia upande wa Chidi. Asa huku upande mwingine Kayode akaanza kuvutiwa sana na mama. Anamsifia sana, anasema ni mwanamke mzuri kabisa. Hivi vipi hii hali? Mama naye akampa warning kijana, akamwambia awe makini zaidi. Usiku huo mambo yanabadilika kidogo. Beatrice anakunywa sana, anafikia hatua hata anashindwa kusimama. Kayode akalazimika kumsaidia ili asianguke. Mama akasema wazi, Thelma ana bahati sana kuwa na mwanaume kama wewe Kayode. Yaani ukiangalia mtazamo wao watu ni kama wanatongozana polepole. Kuna hisia fulani inaonekana kujengeka kimya kimya, kama nilivyokuambia hapo awali. Baada ya mama kuondoka, Kayode akabaki na mawazo mengi sana, kama kuna kitu kinaanza kubadilika ndani yake. Akarudi nyumbani akiwa na harufu ya perfume ya Beatrice. Thelma akatambua mara moja, lakini akaamua kuipuuzia. Akajua imetoka kwa mama yake, akamwambia aende aoge, apunguze harufu hiyo. Muda ukasonga, miezi 7 inapita baada ya ndoa. Chidi akutana na Beatrice hotelini kwa mambo ya kazi. Akamkuta amejiandaa sana, lakini yeye anajikaza kubaki kwenye line ya kazi tu. Yaani huyu mama ni kama anapenda sana vijana, anaonekana ana upwiru wa ajabu. I say. Ha. Beatrice akakuja na proposal ya biashara, anataka kuwekeza kwenye magari ya Chidi. Akamletea mkataba wa kusaini, lakini Chidi anakataa hata kunywa kitu, anajifanya yuko serious na kazi. Ingawa kwa ndani inaonekana kabisa Beatrice hakuja kwa biashara tu, lakini mchizi hakuwa huko kabisa, akili yake ilikuwa mbali kabisa, akabaki anajikita kwenye kazi tu. Hiyo ndio iliyomleta eneo hilo. I say, wanaume wote wangekuwa kama huyu jamaa, tungekuwa mbali sana. Beatrice akamuuliza kama yote ni sababu ya Thelma. Akamkumbusha kwamba tayari ameolewa, hivyo aelewe kwa nini bado kuna mawasiliano kati yao. Beatrice wakasaini mikataba yao pale, kisha akamwomba Chidi msamaha, lakini Chidi akabaki na msimamo wake, akasema hawezi kumvunjia heshima mama wa rafiki yake utotoni, kisha akaondoka zake. Baada ya Chidi kuondoka, Beatrice hakusubiri muda mrefu, akampigia mtu mwingine aje eneo hilo hilo. Baada ya muda kidogo, mwanaume mmoja akafika akiwa ameshika ua, uso wake umefichwa kabisa na hakuna aliyemtambua. Lakini hivi mbona huyu kama Kayode vile? Yaani huyu ni Kayode kabisa, mume wa mtoto wake Beatrice.
Akawa anafanya mahusiano ya siri na mama mkwe, yaani anakula kifaranga na kuku. I say, Kayode ni hatari kabisa. Baada ya wiki kadhaa, Thelma akapokea taarifa kwamba mama yake amezimia na amepelekwa hospitalini. Kayode naye akapewa taarifa ile kupitia Thelma. Akataka kwenda hospitalini lakini Thelma akamzuia. Akamwambia asubiri kwanza taarifa kamili. Kayode akampigia Beatrice mara kwa mara lakini haipokei kabisa. Akaendelea kumpigia lakini bila mafanikio. Upande wa hospitalini, daktari akatoa majibu kwamba Beatrice ni mjamzito. Beatrice akacheka kwa mshangao, akidhani labda kuna makosa vile, lakini akaambiwa mimba ina wiki 12 na kutokana na umri wake ni hatari sana. Lakini mbona hili jambo kama limejirudia tena? Maana kipindi kile cha awali pia kumbuka Beatrice alikuwa na mimba ya wiki 12. Thelma akataka kujua baba wa mimba hiyo ni nani, lakini Beatrice akakataa kabisa kutoa jibu. Akasema muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi. Thelma akaanza kuwaza sana kama mama yake ataendelea kubeba mimba hiyo au la. Kayode akaendelea kumpigia Beatrice simu, lakini haikupokea kabisa. Akazidi kuchanganyikiwa kwa sababu hakujua atamwambia nini Thelma. Thelma akaanza kuwaza kumtafuta mtu aliyempa mimba mama yake, lakini Simi akamshauri kwamba bora kwanza aweke nguvu kwa afya ya mama yake kabla ya kuchunguza zaidi.
I need to find the guy that impregnated my mom.
Hata hivyo, Thelma akabaki na msimamo wake, lazima mimba hiyo ijulikane mwenyewe. Simi akamwambia Thelma kwamba Beatrice na Chidi ni watu wazima, hivyo hakuna kosa kubwa lililofanyika kati yao, yaani wanajua mimba kabisa ni ya Chidi. Akaongeza kwamba Thelma aache kumweka pressure Chidi, amruhusu aendelee na maisha yake. Lakini Thelma anaonekana bado anashikilia hisia zake kwa Chidi, jambo ambalo Simi analiona wazi kabisa. Yaani kumbe Thelma anampenda sana Chidi, hivyo hakutaka kufikiria kuwa mimba hiyo itakuwa ya Chidi. Baadaye Thelma akajaribu kumhoji mama yake kuhusu ujauzito, akitaka kujua ukweli wote, lakini Beatrice tayari amechukua uamuzi wake, anataka kubaki na mimba hiyo na hakuilea. Thelma akasisitiza kujua baba mtoto ule ni nani na anaanza kumuuzi Chidi kama chaguo la kwanza. Beatrice akashtuka anaposikia hilo, kisha akamwambia wazi kwamba yeye na Chidi wamekuwa wakikutana kwa ajili ya biashara tu, hakuna uhusiano mwingine wa kimapenzi kati yao. Lakini Thelma haelewi kirahisi, anaendelea kuwa na mashaka ndani ya moyo wake. Hata hivyo, Beatrice anasisitiza kwamba siri ya baba mtoto itabaki kwake tu, hataki mtu mwingine ajue ukweli. Baadaye Beatrice akachukua hatua ya kwanza, akampigia Kayode simu na kumpanga kuonana na yeye. Kayode akaulizia simuni, akauliza moja kwa moja kama ile mimba ipo, lakini simu ikakatwa bila majibu. Walipokutana tena, Kayode akauliza tena kwa msisitizo kuhusu baba mtoto yule, na Kayode anataka Beatrice aitoe mimba ile mara moja, lakini Beatrice akakataa kabisa, akasema uamuzi wake tayari umeshafanyika, mimba haitoki. Beatrice akamweleza Kayode kwamba alishapewa onyo ya kiroho, akijaribu kutoa mimba ile anaweza kufariki pale pale, hivyo hataki kuhatarisha maisha yake.
Do not try to remove this pregnancy. This pregnancy or any other pregnancy must not.
Kayode haamini kabisa, lakini hana jinsi kubadili mawazo yake. Kwa upande mwingine, Thelma anaomba ruhusa ya kuhamia nyumbani kwa mama yake ili awe karibu kumhudumia katika kipindi hiki kigumu. Kayode akasita kidogo, lakini Thelma akasisitiza hadi akakubali. Baadaye Thelma akaamua kuchukua hatua nyingine, akaajiri mpelelezi wa siri ili amsaidie kugundua baba mimba ile ni nani. Siku zikaendelea na Kayode anaanza kuwa karibu sana na Beatrice, akiwa anampatia zawadi mara kwa mara, jambo linaongeza hisia za mashaka kwa Thelma. Hatimaye mpelelezi akakuja na ushahidi mzito. Picha zinaonyesha Kayode na Beatrice kwa ukaribu usio wa kawaida. Thelma anapoziona picha zile akashtuka sana, akagundua kwamba uhusiano wao haukuanzia leo kama alivyofikiria. Akaanza kukumbuka harufu ya perfume ya mama yake, si unakumbuka ile kitambo aliwahi kusikia kwa Kayode, na kila kitu kinaweza kuunganisha vizuri kichwani. Hasira na mshtuko zikamjaa, anabaki na swali moja kubwa kichwani: kweli nini kinaendelea kati yao wawili? Yule mwamba aliyekuwa amepewa kazi ya upelelezi akamjibu Thelma, akamwambia kwamba mume wake yupo nyumbani pamoja na mama yake. Akaongezea pia kwamba siku hizi amekuwa akiondoka kazini mapema sana, lengo lake lilikuwa kwenda kukaa na mama ya mtoto wake. Thelma akahisi mwili mzima ukimlegea kama nguvu zote zimemuishia. Ndani kwa upande wa Kayode alikuwa anasisitiza kwamba Thelma lazima aambiwe ukweli wote ule, maana haiwezekani siri ikae milele bila kufichuka. Lakini Beatrice yeye aligoma kabisa kusikia mazungumzo hayo. Mara pale pale Thelma akaingia akiwa na hasira iliyomjaa. Alichokifanya, aliweka zile picha mezani kama ushahidi, akasema kila kitu kiko wazi. Sasa nataka jibu moja tu, hii mambo ilianza wapi na ilifikaje hapa? Mama akajaribu kujitetea akisema kuna watu wawili wanaomjali sana katika maisha yake, lakini bado hajachagua mmoja wao. Akamuuliza kama anamaanisha nini kusema hivyo. Mama akasema Chidi na Kayode wote wanamjali na wanataka njia tofauti sana, lakini Thelma hakuelewa kabisa mantiki ya hilo jambo. Thelma akamkabili mume wake moja kwa moja akitaka kujua kama kweli amelala na mama yake.
Kayode akakiri kwamba yote hayo yalikuwa ya ukweli na alianzia kabla ya ndoa yao kufungwa. Thelma akabaki ameganda aisee, akili ikazima kwa muda, hakuamini macho yake yani. Hatimaye akaamua kuvunja ndoa kabisa, akawacha waendelee na maisha yao. Siku zikapita, muda ukapita, ila Thelma alibaki na uchungu ule. Hata akioga anajifungia na baki na uchungu kabisa, haamini macho yake. Kwa muda Chidi alimwangalia tu akiwa hana la kusema. Alielewa kabisa kwamba Thelma hayuko sawa. Mapenzi yamemuumiza sana Thelma. Lakini mambo hayakuishia hapo. Baada ya muda Thelma akaamua kujitenga kidogo, akaenda kwa Simi, yaani yule rafiki yake, sehemu ambayo aliona inaweza kumpa amani kwa muda. Simi hakumuuliza maswali mengi, alimkaribisha tu kwa pole, akijua rafiki yake anapitia wakati mgumu sana. Siku zinapozidi kwenda, inaonekana Chidi amekuwa na ukaribu sana na Thelma. Anamjali, anamzingatia, anakaa karibu naye kila kwa hali. Baada ya muda, maisha yakaanza kuchukua mwelekeo mpya. Thelma akaamua kukaa chini na Chidi, wakaamua kuanza mapenzi yao na maisha yao upya, hadi wakakomboa nyumba na wakaanza maisha yao. Ghafla Thelma akapigiwa simu, akataarifiwa kuwa mama yake ameshajifungua, amejifungua mtoto wa kiume. Thelma hakuongea jambo lolote lile, alikuwa na hasira sana, maanake jambo hilo lilikuwa la usaliti sana. Akaulizwa na rafiki yake, utakuja kuona? Akasema hapana, sitaki.
No.
Baadaye Kayode pia akamtumia teksti, akamweleza jambo lile lile, kisha akamwomba msamaha sana, amsamehe. Na hapa ndipo Chidi anamsihi sana mke wake aweze kumsamehe mama yake pamoja na Kayode. Na hapa ndipo inakuwa mwisho wa hili sinema. Basi mtazamaji, kama umependa movie hii usikose kulike, kushare na kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa hii chaneli. Asanteni sana.